Asante sana Bwana Spika. Kwa majina ni Walter kutoka Kisii. Sasa unajua Bwana Spika, Wakenya ni wale wale, na unajua siku hizi ile kitu Wakenya wanapenda ni uongo. Sasa wewe kama unajua ni Uhuru alipiga simu, wewe jua hivyo. Yes. Sasa Bwana Spika, tuende kwa mada. Kuna mada imeletwa hapa ya kwanza, eti uchague pesa, mwingine anasema uchague shamba, mwingine anasema sijui uchague nini. Bwana Spika, ni mada kama hii kwa floor kama hii, kwa maoni yangu haifai kuletwa hapa. Kwa sababu Bwana Spika,
Bwana, order, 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 member. Member, hiyo sikia. Mada imeletwa kwa floor. Members wameagree wanaidiscuss. It's upon you kuidiscuss ama uignore.
That's why nasema
It's upon you, usiongelee eti ni mbaya ama nini. Kwa sababu
Hii bunge, unajua msitupime hapa wazimu. Hii bunge kuna pesa mnapewangwa nyinyi hapa hapa hapa. Kuna pesa mnaletewanga hapa hivi. So mtu anataka kupanga vile unaweza tumia hiyo pesa. Yes. So kama wewe unajua kutumia pesa, achana tu na hiyo mada, naenda kwa wengine.
Sasa mimi kwa maoni yangu mada kama hiyo, wacha niambie Wakenya ukweli. Hakuna kitu ya bure hii Kenya. Kenya huwezi amuka na kupewa vitu ya bure. Kazi ya Mkenya Kenya hii ni moja, ulipe ushuru, hiyo tu. Ingine tutapewa pesa hiyo, wachana nayo. Mtajiua hapa bure my friend. Mada ya Sifuna. Spika, mahali imefika, mimi kutoka eneo ya Kisii, mambo ya ODM kwanza, kwa bahati mbaya ama mzuri, imetuchosha. Kwa sababu gani Bwana Spika? Hii Kenya hatuwezi kuwa tunakula kwa hii Kenya Bwana Spika, hii Kenya Bwana Spika, mahali imefika, hatuwezi kula kwa mgongo ya watu. Kwa sababu gani Spika? Hii mada mambo ya Sifuna analalamika lalamika. ODM Bwana Spika, pale waliagree kuwa watakuwa na candidate 2027. Sasa kuna disagreement kwa ODM kuhusu candidate wao. Mimi Bwana Spika, kwa maoni yangu, Sifuna ako na uhuru wa kusema nani atafuatia 2027. Na hii mambo ya ODM Bwana Spika inaonyesha kuwa kuna ukabila hapa. Kwa sababu gani? Sifuna akisema yeye atasapoti mtu mwingine ambaye si William Ruto, kuna jamii moja inaguswa na hiyo kitu. Wanaona saa hii ni lazima tufuatie William Ruto. Bwana Spika, nataka nikwambie hivi. Sisi si mnajijua. Bwana Spika,
Order, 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 member. Member, we are talking about ODM.
Yes, mimi naongea mada ya ODM. Kwani kuna shida gani?
Member, we are talking about ODM. Na ODM as a party, uongelea ODM as a party, na ODM iko na sheria zake. Na any party in this country wako na sheria zao. So, ongelea Sifuna, usitaje mambo ya kabila. ODM is not a tribal maybe party, is a national party. So kama unaongelea ODM, ongelea individual Sifuna, uwe umwambie vile atafanya ama ataamuaje. Lakini mambo ya kutuletea eti kuna kabila nini, hiyo utaleta nini hapa?
Bwana Spika, sasa wacha niweke wazi. Kama Sifuna amesema yeye atapigia mtu mwingine 2027 ni right yake. Sasa Bwana Spika, mimi si expect mtu hapa akuje kulecture Bwana Sifuna kuwa hiyo ni kosa amefanya. Kwa sababu gani Bwana Spika? Sisi kama Wakenya ambao tukiungana pamoja na Sifuna na sisi tunamuunga mkono, huwezi ambiwa mwenye unafuatia 2027.
But Sifuna kuna haki ya kutoka ODM.
Yes.
Mr. Speaker, mimi naongea kama mtu wa ODM. Nataka kuuliza member mwenye ako floor. Oh, ODM sio Sifuna. Sifuna aliongea kama Sifuna, sio kama ODM. Mwenye ODM ni Raila Amolo Odinga. So Sifuna kama anapinga kitu Raila anafanya, ana haki ya kukaa ODM, atoke aitengeneze party yake, akituona atupige.
Hiyo ni information.
Sasa Bwana Spika, nafikiria umesikia na umejionea. Na haya ndio nimekuwa nikisema sahihi. Mimi Bwana Spika, wacha nikuambie, ODM tutatoka na tutawaachia. Na ndio naambia watu wa ODM, sikiza. Listen, listen, tuambie ukweli. Bwana Spika, protect me please. Sasa unajua, nyamaza, tuambie ukweli. ODM mkisema eti Sifuna atoke ODM, Sifuna hakujiweka kwa ODM, Sifuna hakujiweka Secretary General, na baba Raila Amolo Odinga anajua Sifuna ni kiongozi huko ODM. Sasa hizo feelings ambazo mko nazo nyinyi kama wafuasi wa ODM, hizo tutawashinda nazo 2027. Na tunawaambia for free hapa. Kwanza Bwana Spika, wacha niongee bila mic dakika moja. Bwana Spika, mimi nataka niambie ndugu zangu kutoka Western.
Order, order, order.
Mimi nataka niambie ndugu zangu kutoka Western. Ile madharau tumeonyeshwa ODM, tunaenda kutupa ODM kwa mtoni. ODM sisi, ODM kwanza sisi kama jamii ya Kisii tunaitupa. Ndio naomba ndugu zangu wako katika ODM watoka kutoka Western. Achana hii mambo ya ODM. ODM ndio imeleta umaskini hii Kenya mpaka mahali tuko. Bwana Spika, yes.
Ndugu yangu, siwezi, unajua order, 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 order.
Spika nipe
Hakuna vile utasema ODM ndio imeleta umaskini hii Kenya, na hakuna siku ODM imekuwa ndani ya imeshika uongozi ikachukua uongozi wa serikali hii Kenya.
kubwa sana.
Unajua ya kwamba ndugu yangu, unajua ya kwamba ODM ilianza 2007 na walipoenda kwa election 2007, unajua nani aliingia kwa serikali kama president? 2013 the same same, unajua nani aliingia kama president? So hawa watu unafaa tuambie wametuletea umaskini. Na ndugu yangu tumekaa na wewe hapa. Wewe umekuwa mtu wa UDA hapa. Sijui lini umeingia ODM, unataka kupanga watu wa ODM hapa hivi. Umeingia ODM lini wewe? Unataka kupanga, na tumekuwa na wewe hapa ukiimba UDA hapa hivi.
Sasa Bwana Spika, sikujua kama wewe bado unaumia hapa. I'm very sorry. Sasa mimi nikisema ODM imetuletea umaskini namaanisha hivi. Sisi kama jamii, sisi kama Wakenya hatuwezi kuwa tunaabudu chama moja miaka nenda miaka rudi. Na sasa mimi nasema hivi, na ndugu zangu, nataka musikize. Watu wa ODM, mupende msipende, 2027 tutawanyorosha, 2027 tunawapeleka nyumbani, hata mkuwe na Ruto tutawaosha asubuhi mapema. Kwa sababu gani Bwana Spika? Sisi sawa, 1 minute. Sisi tumejipanga, jamii ya Kisii imejipanga. Ndio unaona huyu Sifuna, ndio unaona Bwana Spika, Sifuna ameona kiongozi wa 2027. Sasa hii mko mnalazimisha Sifuna akuje kusifu mtu wenu. Mimi nakwambia Bwana Sifuna, usikae ODM kusifu watu. Toka ODM, sisi Kisii tunaunda serikali, hao watu tunapeleka nyumbani, waende asubuhi na mapema. Thank you very much.